Na yeye anakuja. Halafu anakuja mbele za nani? Tafakari kwanza kwenda mbele. Ninapoenda kutaka baraka natoaga zaka? Sitoagi zaka, mimi ni jambazi. Halafu nataka baraka. Mwana wa Mungu, tutafika? Mara nyingine nimegundua mimi wazazi wanafahamu nilivyokuwa natandikwa. Wanajua katika mfumo wa ufanyabiashara wa kwamba ninataka nimuone Mungu, lakini nikitaka kutoa zaka, mtu ambaye anataka mafanikio, nafika nyumbani nakaa nafikiria leo Jumamosi 20,000 kwenye bahasha, wanaita waombewaji na mimi nipo, nakuja wanaombea. Nikitoka hapo ndo naenda kula hasara ambayo sijawahi kuiona. Niliwahi kulia mwano, mama anafahamu, nikiwa Arusha nimedhulumiwa gari zima. Alafu nimetoka kutoa nini? Zaka. Hebu jiulize wewe ungeendelea? Kumbe nilikuwa natoa zaka ambayo ninafikiria mwenyewe, sio zaka kamili. Yaani mimi nilikuwa natoa ninayoijisikia. Kwani si ni hela? Nani ameniona kwamba iliyo sahihi ni ipi? Kwanza ni biashara yenyewe limenichanganya, hata sielewi mahela yakoje. Hii nimekadiria. Wapendwa, nilipita wakati mgumu, wanajua wazazi. Ni ngumu kusimama wakuelezee. Lakini nilipofika wakati nikaanza kujiuliza, je, kweli Mungu hawezi akanibariki? Kweli Mungu hawezi akaifikisha safari niliyoianzisha? Ni kweli ashukuriwe Mungu. Yaani nakumbuka mpaka mapikipiki yale yalikuwa yanaibiwa. Umetoka kulinunua jipya linaibiwa. Kila ukilifikisha linaibiwa. Alafu likiibiwa, shetani anachokifanya, likishaibiwa watu wanasema ameliiba, anataka alipwe. Unaona shetani anapokuyumbisha? Yaani yule aliyekuwa nalo anaibiwa, alafu akishaibiwa kama leo tumelileta, anaambiwa wanakudanganya wameliiba wenyewe. Yaani wao ndo wameliiba, wanataka walipwe mara ngapi? Hao tunawajua wanapenda sana hela. Lakini nikagundua kwa nini nafika hapo. Ninafika hapo kwa sababu bado sijawa kijana bora wa nani? Wa Yesu Kristo, na nina safari ya kutaka mafanikio yanayotoka kwa Yesu. Mafanikio yanayotoka kwa Yesu lazima nisimame kwenye msingi.